Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, furaha yangu ni kuwa pamoja nawe kwa saa huu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia ambayo ndiyo moyo wa kanisa. Nikukaribishe kwenye lesoni ya robo ya tatu mwaka 2024 inayozungumzia kitabu cha Marko, na kwenye somo la juma hii ya 11 tunaangalia namna gani Yesu anavyoshtakiwa na kuchukuliwa ama na kunaswa ama na kukamatwa jinsi tutakavyotaka. Leo siku ya Jumatatu tunayo somo nzuri inayozungumzia chakula cha jioni cha mwisho. Chakula cha jioni cha mwisho ambacho Yesu alikula pamoja na wanafunzi wake, ama tunazungumzia Sainte Cène ama meza ya Bwana kwa lugha zingine. Na hapo tumefikia Marko 14:22 hadi 31, Marko 14:22 hadi 31, na tutalinganisha na Kutoka 24:8. Na hapo tunaangalia ni kitu gani cha maana katika imani ya Kikristo tunachokipata hapa. Basi soma kwanza na baadaye urudi hapa kwenye comment. Usiwe ukifanya kinyume, usiwe ukifuata kwanza comment na baadaye usome. Soma kwanza kwenye Biblia na hatimaye ufuate comment. Karibuni. Asante sana mpendwa, kwenye Marko 14 mstari ule wa 22 hadi 31 tunazungumzia hapa, tuko kwenye juma ya mwisho ya Yesu, juma mahali ambapo atashikwa. Na leo tunazungumzia mambo ambayo ilimpata siku ya Alhamisi ama siku ya Jidi. Mwaka huo Pasaka ilianza wakati wa jua kutwa Alhamisi na kumalizika wakati wa jua kutwa Ijumaa, na hiyo ndio ilikuwa siku ya Pasaka, wakati Wayahudi walipokuwa wakila mwana kondoo wa Pasaka aliyechinjwa wakati wa mchana. Na usiku ule wa Alhamisi nini kilitokea sasa? Yesu pamoja na wanafunzi wake walikutana, wale wanafunzi wake 12 wakakutana katika chumba kile cha juu kwa ajili ya tukio ambalo ni la muhimu, ambalo ni lazima tulikumbuke katika safari yetu na katika imani yetu ya Kikristo. Ilibidi kuwe agano jipya, lakini nikukumbushe tu ya kwamba unakumbuka wana wa Israeli walipotoka huko Misri, walipojiandaa kutoka Misri kwenda Kanaani, kulikuwa tukio ambayo inaitwa Pasaka, Passover. Jinsi gani Mungu aliokoa wana wake na akawaondoa kutoka Misri kuelekea Kanaani. Sasa hapa ilibidi kuwe agano jipya. Yesu akaanzisha agano jipya ambayo ilikuwa ni mwili na damu ya mwana-kondoo wa Mungu iliyowakilishwa katika mkate na divai kwenye Marko 14:22 hadi 25. Ninachokifurahia hapa ni kwamba wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, anagawa mkate, anakamata mkate, anagawa, anavunja mkate, anawaambia hii ni alama ya mwili wangu utakayovunjwa kwa ajili yenu. Akawapatia kikombe, akasema na hii ni damu yangu itakayomwangika kwa ajili yenu. Kumbuka kwenye Pasaka ya Israeli walikuwa wakichukua mwana kondoo, lakini hapa Yesu aseme wamlete mwana kondoo kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mwana kondoo. Yohana 1:26 inasema tazama mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu. Yesu ndiye mwana kondoo ambaye anaondoa dhambi zetu sisi kama ulimwengu. Akasema kila mara mtakavyonikumbuka fanyeni hivyo mkinikumbuka. Kwa hivi agano jipya kama ile ya zamani ilipaswa kuthibitishwa kwa damu kulingana na Kutoka 28:4, 24, Kutoka 24:8 na Waebrania 9:22 na Marko 14:24. Baada ya Yesu kufanya ile mambo, sasa nini kilitokea mpendwa? Kilichotokea ni kwamba Yesu akaimba wimbo. Na baada ya kuimba wimbo akatoka chumbani na akatoa kwanza mambo ambayo ni matatu ambayo unaweza kuyaelewa, unaipata kwenye Marko 14:16 hadi 17. Yesu anatangaza kukimbia kwa wanafunzi wake, anasema karibuni, nitakaposhikwa mtaniacha, mtakimbia. Petro akasema no, wengine wote wanaweza kukimbia, lakini mimi mahali pote utakapokwenda nitakuwa pamoja nao. Unabii wa Zekaria, Yesu alikuwa anaweka mkazo kwa sababu ilikuwa imesemeka watamshika mchungaji na kondoo zitatawanyika. Petro akasema no, mimi nitakufuata. Sio tu ile, lakini Yesu akasema tena, akawapatia matumaini, msihofu, hata wakinishika wakiniua, nitafufuka baada ya siku tatu, hata nitawatangulia Galilaya. Nitafika Galilaya kwa mbele yenu. Marko 14:82, 28. Marko 14:28. Na akaendea kwa kitu cha mwisho akasema, Petro, hata kama unasema utanifuata mahali pote, wewe kwanza kabla Kuku jogoo haijawika mara mbili, utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Mpendwa, hii ni somo ya muhimu katika maisha. Marko 14:24 inasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwangikayo kwa ajili ya wengi. Kwa hivyo ni lazima tumpokee Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yetu. Amekufa kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako. Mungu akubariki. Je, mpendwa, kama Petro, umewahi kumwahidia Mungu kutofanya kitu fulani na hatimaye unakifanya? Na je, ama kwa upande mwingine umewahi kumwahidia Mungu kufanya kitu fulani na hatimaye usikifanye? Angalia namna gani tunakuwa ridicule. Mungu atuneemeshe. Asante Yesu kwa damu yako iliyotiririka kwa ajili yetu. Tupatie neema ya kukubali kifo chako kwa ajili yetu Kalvarini, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.